Na afisi ya mwanasheria mkuu imeeleza dhamira ya kuanzisha kitengo maalum cha mshauri ya mikakati ili kuboresha utoaji wa huduma kama mshauri mkuu wa sheria wa serikali. Akizungumza wakati akizindua katika siku ya uhamasisho Jumba la Sheria jijini Nairobi, mwanasheria mkuu Dorcas Oduor alisema kitengo hicho kitahakikisha afisi yake inaushauri serikali kwa wakati. Dorcas alisema idara hiyo itatoa uratibu na usimamizi wakati serikali inapofanya mipango inayolenga kuboresha usalama wa taifa na kuchochea ukuaji wa uchumi. Afisi ya mwanasheria mkuu ina matawi 12. Hata hivyo, Dorcas alisema wanajitahidi kuwa na uwepo katika kaunti zote 47.
Today, my friends, is a very special day because we seek to demonstrate and showcase the services which this office offers to both the government and the people of Kenya. It is also a means by which we may engage directly with you, members of the public, answer your questions, and hopefully demystify the complexities of what happens here. We trust that this will inspire you to ask pertinent questions about the services and encourage constructive dialogue on how our services may be improved.